Katika kizazi chenye kelele nyingi, sauti ya maono haipotei. Hapa tunaenzi, tunaadhimisha, tunasherehekea. Tunapiga makofi kwa ajili ya wenye maono husheherekewa.
Asante sana mkurugenzi, asante kwa ajili ya elimu hiyo ya ufalme ambayo ni muhimu sana, ambayo ninaamini imenisaidia mimi, inamsaidia pia na mtazamaji wa Sonship Spirit TV ambaye anatutazama hivi sasa, kwamba tunapozungumzia Mungu ni baba, sio tu baba bali ni baba mwenye upendo, na upendo huo huanza kwa kufahamu uhusiano na ushirika ulionao na Mungu kabla hata ya majukumu mengine yoyote ambayo yanaweza yakafuata. Ndio, hiko ndicho ambacho umetuambia. Kama nipo sahihi mkurugenzi, unanipa tano, unaniambia upo sahihi. Asante sana mkurugenzi. Sasa mimi mkurugenzi, bado nina maswali kadhaa kwako ambayo ninatamani pia kuyafahamu. Unafikiri kwa nini Mungu alikupa ufunuo huo wa kwamba yeye ni baba kwetu?
Labda nitaanza kwangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Mimi sijalelewa ama niseme kwamba sijakuwa nikimuona baba yangu akimwili.
Okay.
Ninaamini hiyo pia ndio ilikuwa ni sababu pia mojawapo ya Mungu kitu cha kwanza ambacho alinifunulia kwa yeye ni baba kwangu.
Ni baba.
Na mimi pia nilikuwa ni mwoga sana wa watoto. Mtoto alikuwa akishakuwa mdogo mimi kwangu ni changamoto. Yaani kitu gani kwamba yani siwapendi. Kwa sababu mimi ambacho nakuwa nyumbani kwetu mdogo wangu, mtoto wa mama yangu mdogo nilikuwa nimembeba. Katika kumcheza naye hivi alikuwa na miezi kadhaa kidogo anipokonyoki. Kwa hapo hadi moyo ulishtuka. Kutokea hapo nikaanza kuogopa watoto kabisa. Kwa hiyo sio tu kuogopa, nilikuwa hata siwapendi. Yaani mtoto akishakuwa tu mdogo kwangu ilikuwa ni sana sana sana.
changamoto
Na ndio maana hata wakati ambapo ili wazo la hii taasisi nalipata pia ilikuwa ni mshtuko, kama mshtuko wa mtoto.
Uliponaje hiyo ya kwanza umelelewa bila baba, hujamuona baba wa kimwili, afu pia ukaja ukakutana na hiyo changamoto nyingine, utaka kumdondosha mtoto, ukawa na uoga watoto. Hivyo vitu vyote vilikuja, viliponaje?
Mimi nilipona kwa kuhubiria habari za ufalme wa Mungu. Kwa kuokoka, kuzaliwa mara ya pili. Hapo ndo nilipoponywa. Baada ya kuhubiria habari njema kutoka katika kitabu cha Warumi 8:16 kwamba Mungu ni baba yangu. Huo ndio ulikuwa mwanzo mimi wa kupona, wa kuponywa kwangu. Na baada ya kuhubiriwa habari njema, baadaye nilipoamini sasa nikaokoka na kuanza sasa kuishi katika neno lile lile ambalo la kwanza ambalo Mungu alikuwa ameniambia kwamba yeye ni baba yangu. Hapo ndipo nikaanza kupona. Baada ya hapo, baada ya kupokea neema ya wokovu na kuanza kumjua Mungu kuwa ni baba kwangu, hapo ndipo mwanzo wa kuponya kwangu.
Kuponya kwako.
Lakini hii ikaja kuniletea tena shida. Siku ambayo napokea sasa wazi taasisi ya Jumba la Malisho.
Malisho.
Tutarudi nyuma kidogo.
Sawa, karibu mkurugenzi.
Siku ambayo napokea taasisi, siku ambayo napokea wazo la taasisi. Kwanza sikuwepo, nimepokea wazo kanisani. Na mwaka 2022 sikuwepo, nilisafiri nje ya mji Dar es Salaam, nilienda kumuona mama yangu anaishi Mbeya. Nilikaa kwa mamangu takriban mwezi mzima. Nakumbuka moja ya majukumu ambayo na mimi pia Bwana katika karama za masaidizano ambazo na mimi nilikuwa nikifanya kanisani nilikuwa nikusafisha nyumba ya Bwana. Kwa siku ambayo narudi mwezi wa 9, ibada yangu ya kwanza kabisa, hivyo nilifika kanisani nikakutana na Mungu ameshafanya usafi, na mimi nikasema baraka hizi zisipite, nikasaidia na mimi kufuta viti. Lakini nikakumbuka nje huwa kuna huduma ya wana mwaka 0 mpaka miaka 14.
Nikaenda kusafisha. Na ulikuwa ni utamaduni wangu. Nikuta ndani pamesha kamilika, nje lazima niende kusafisha.
Lazima uende ukafanye.
Baada ya hapo, kumbuka tumemaliza, kukutana na mtumishi mmoja wa Mungu kanisani, akaniambia nilikuwa nakufikiria. Mpaka leo tumechelewa, nikawa na watu ungekuwa hapo tungekuta tushafanya.
Ulikuwa umeshafanya usafi.
Kweli walifika wakuta tushafanya. Wakati ibada inaanza, keto na mtumishi wa Mungu mbele, akaniambia ungependa kuomba nini? Ungependa kuomba kitu gani kutoka kwangu? Sasa akili yangu na ufahamu wangu wote nikasema hapa ni hekima.
Ndio.
Mimi ni kama Mfalme Suleiman.
Hekima utangulia.
Hekima utangulia katika mambo yote. Lakini kabla sijamjibu, Mungu huwa anajua mawazo yetu. Huwa anajua nini tunatamani. Huwa anatukamilisha hata katika yale ambayo tunaona tungeweza kujikamilishia, lakini yeye huwa anatukamilisha. Kabla hata sijamjibu, akawa ameniambia ninaona sasa ndo huo, sasa ndo mwanzo. Kama ninaona nimezungukwa na watoto mwaka mmoja mpaka miaka 6. Na hawa watoto hawako katika hali nzuri, wanakuita mama. Kwanza nilihisi kama unataka kutoka hivi.
Hutaki kuitwa mama.
Yaani wananihitaji mama. Mimi ni mdogo kabisa hivi. Wananihitaji mama. Yaani hayo maswali, kwa nini waniite mama? Issue sio hali zao.
Wakati huo bado mtumishi wa Mungu anaendelea kuzungumza.
Anaendelea kuzungumza.
Ni maswali unajiuliza ndani.
Mimi najiuliza moyoni.
Okay.
Na nataka ni kabla ya kuniambia hayo maono, akaniambia nataka nikubariki. Kabla hata sijamjibu, na akaniambia kuhusiana na hayo maono. Nilishtuka kitu cha kwanza. Lakini nikawaza kama ni wana au watoto wananiita mama. Kwa wakati huo kanisani sikuwa nikiona hata mtoto mmoja. Sikuwa hata nikiona hata kuna mama labda anakaribia kujifungua kwamba labda Hamna watoto.
Kujifungua. Yaani, kwanza kanisani hamna watoto. Pili hamna hata mama anayejaribu anayekaribia kujifungua.
Tatu, mimi mwenyewe niwe mama.
Na wewe mwenyewe unajiona wakati ya mimi kuwa mama bado.
Kwa ni masuala ambayo yalinitafakarisha sana. Nafikiri yalinitafakarisha kwa sababu ya kutokuwa na ile utii. Bwana anaposema jambo inabidi ulipokee kwa wakati huo huo. Either unalielewa ama hulielewi.
Ndio.
Ni muhimu sana Bwana anapotamka neno ukalipokea kama lilivyo, kwa sababu yawezekana limesha kuwa kamilifu. Inabidi tu ulipokee lionekane tu, ama ndio ulipokee uanze kulifanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilijifikiria sana, hata mpaka nenda kukaa kwenye kiti bado mawazo yako vile vile.
Vile vile.
Lakini kitu pekee ambacho nilipita ni kwamba maono ni siri kati yako wewe na Mungu.
Na Mungu.
Basi. Hiyo ndio neno ambalo nilipokea tarehe 25 Septemba 2022.
Ndio.
Maono ni siri kati yako wewe
na Mungu.
Na wakati huo mimi nilikuwa najiona kama tu muumini. Sasa yani inawezekanaje Mungu ananiamini mimi anipe haya mawazo yake? Wakati najiona ni muumini. Baada ya hapo maono niliyaandika na nikayahifadhi. Na sio kuyahifadhi kwamba niliyarudia ama nilikuwa nikiyatafakari ama kuyaendelea kuyatamka. Mimi niliyaweka pembeni.
Niliyaweka pembeni.
Yaani mimi na maono tulikuwa ni watu wawili Tofauti.
tofauti.
Kwa sababu yani sijioni huko. Na sikuwahi kuwaza kwamba nitakuja kuwa na taasisi.
Okay, wakati huo ulikuwa umesahau kwamba ulikuwa unawaza uje uwasaidie wa mama wenye hali ngumu.
Na nikukumbushe kwamba 30 mwezi wa 3 niliandika kitu kile kile maono.
Ulisahau. Na uliandika kitu hicho hicho. Lakini bado yamekuja, unajiuliza maswali mengi kuhusiana na kitu hicho hicho. Okay.
Tunasahau kwa sababu hatuna tabia ya kurudia vile vitu ambavyo tayari tunavyo. Kwa hiyo nikayaandika tu nikaweka pembeni. Kwa sababu nikaona kabisa ni hapa mimi sijioni binafsi, yani sijioni. Unaweza kuhisi kama naonewa vile.
Mungu anakuonea.
Mungu kama ananionea, mbona kuna watu wako hapa hivyo vitu, kwa nini mimi? Unaona, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Zaidi kuliko hata nyakati zetu ambazo tunaona kwetu ni bora.
Ndio.
Wakati wa Mungu ni bora zaidi. Kwa baada ya hapo nikaa nimeyaweka kwa sababu siyaelewi. Na ni kweli nilikuwa siyaelewi.
Sikuwahi kusikia habari za maono kokote kule ambako nimewahi kukaa, ama sikuwahi kuona mtu akifanya jambo fulani kwamba akasema haya bwana ni maono, ni yametokea hapa, yamefanyika hivi, yanaenda vile, yalikuwa hivi. Kwa kwangu ulikuwa kama ni ugeni kwa tafasiri hiyo. Nikaendelea kuyaweka. Uzuri wa Mungu jinsi alivyo, Mungu ni wa ajabu sana. Hiyo ndivyo ilivyo.
Ndio, Mungu ni wa ajabu sana.
Mungu ni wa ajabu sana.
Ndio.
Anachokuambia yeye huwa anakirudia.
Anakirudia
Kama alivyofanya kwa Sara.
kwa Sara pia na Abraham.
Sara na Abraham. Alipoambia kwamba majira kama haya nitakuwa mpakata mwana, na ikawa.
Ndio.
2023 Bwana tena akarejea mambo yake, mawazo yake.
Akarejea tena
Na sina zote zitaonekana kanisani kwa sababu ndiko huko maisha yangu yaliko.
ambako
Ila sio kwamba ndo huko kwamba labda huyu mbona ndo, yani ndivyo maono yangu yametokea. Kwa hiyo yana msingi huo kwamba siwezi kuacha kuzungumza maono nikamwacha Mungu, kwa sababu Mungu ndo mwenye hayo maono, chanzo cha hayo maono.
ndio ndio chanzo cha hayo maono.
Tarehe 23 Machi 2023 tena Bwana akarudi tena kuiangalia ile maono yake. Na nakumbuka hiyo siku akaja tena akaniambia kwamba hawa watoto nishakupa tayari, watoto unao wewe, uwafundishe na wafundishike, watamkie baraka na uwabariki,
Watoto unao
na nishakupa.
na nimeshakupa wewe, ukijitazama
Yani unao, lakini yani nikiona hivi, nikiangalia mazingira, hicho kitu sikioni. Kwa maana yake Bwana yeye anaona katika utimilifu.
Utimilifu wake
Naoni katika kwamba hichi kitu hakijafanyika. Yeye anaona kimeshatimia. Sasa ndo huo, sasa ndo mwanzo sasa wewe kwanza, yani inabidi sasa uanze kujifunza kwamba hivi Mungu anaonaje, na mimi natakiwa nionaje?
nionaje?
Kwamba Mungu bwana anaona hivi, mbona mimi sioni? Yaani ukweli, unaweza kusema, kwa Mungu bwana anaonaje? Kitu hivyo hivyo. Kwa Mungu anaachia maono ambayo ni kamilifu, ni timilifu kabisa. Na hapo ndipo aliponifunulia kwamba mimi ndo mwanzilishi wa maono wa kwanza, mimi ndo mwekezaji mwenyewe. Ukisema utumie akili yako, rasilimali zako, muda, yani hautafanikiwa, itakuwa tu ni kujitesa.
Sawa mkurugenzi, kabla hujaendelea naomba nikukatishe hapo. Najua una vitu vingi vya kuendelea kutuambia. Nataka nikukatishe kwa sababu umenikumbusha moja ya kitu cha msingi sana. Kwenye kitabu cha Wafilipi, Mtume Paulo akiwa anaandika kwenye sura ile ya kwanza, nafikiri mstari wa 5 kuelekea wa 6, moja ya kitu ambacho nilikuwa nimezoea miaka mingi kukisoma, nikikisoma nasema naye Mungu alichokianzisha naye atakikamilisha.
Utakimaliza.
Lakini nafikiri ukisoma kwa tafsiri kidogo ya tofauti ya TPT inatuelezea vizuri kwamba Mungu yeye tayari ile wazo alilokupatia ni kamilifu, ni timilifu, lipo kamili, si ndio? Ambaye unatakiwa ukue ni wewe katika ufahamu ili uweze kuona kama ambavyo Mungu anavyoona kwamba wazo lake alilokupatia ni timilifu.
Wewe.
Ndivyo ambavyo naye Mungu alivyokuwa anataka ulione wazo lako.
Niliona hivyo wazi.
Sasa hii nilikuwa ninachombeza tu, lakini lengo langu nilikuwa nataka nikurudishe kidogo nyuma. Mtazamaji wa Sonship Spirit TV, mkurugenzi ametuambia maono ni siri kati yako wewe na Mungu. Ndio, lakini pia ameendelea kutuonesha katika historia yake umuhimu wa kuwepo katikati ya kusanyiko la wana wa Mungu. Usikae bila kufanya kitu katikati ya kusanyiko la wana wa Mungu. Mungu amekupatia karama tofauti tofauti za masaidizano, fanya, na hakuna kitu chochote unachokifanya katikati ya kusanyiko la Mungu pasipo Mungu mwenyewe kufanya jambo. Ndio, katika kila unalolifanya Mungu ana jambo anafanya. Unawezekana sasa hivi unafagia katikati ya kusanyiko la wana wa Mungu na unajiona kama ni sehemu ndogo sana ya mwili wa Kristo, lakini nikutie moyo mwana wa Mungu, unachokifanya ni kitu kikubwa, ni kitu muhimu, na Mungu anakitazama hiko, anakuona ukiwa unaifanyia kazi mwili wa Kristo, kwamba wewe ni kiungo bora na muhimu katikati ya mwili wa Kristo. Endelea kufanya, kutokea hapo unainuka katika ukuu sawasawa na vile ambavyo Mungu amekubariki. Kufagia kwako ni ukuu katika kanisa, usiache, na Mungu anakuheshimisha Kwa kadiri ya uwezo wake na neema yake iliyopo juu yako. Lakini pia mkurugenzi ameendelea kutufunulia vitu muhimu sana katika historia yake. Ameendelea kutuambia kwamba maono ambayo umepokea kwa Mungu yanaendelezwa na Mungu, yanasimamiwa na Mungu na kukamilishwa na Mungu. Usitumie akili zako mwenyewe, endelea kurudi kwa Bwana, endelea kupiga magoti, endelea kukaa chini kujifunza pamoja na Roho Mtakatifu. Yeye ambaye amekupatia maono ndiye ambaye anaendeleza maono. Mkurugenzi ametujulisha hapa na tunaendelea kuona katika kipindi hiki cha Wenye Maono Husherehekewa, tukiendelea kuzungumza na mkurugenzi wa jumba la malisho. Mkurugenzi, nirudi tena kwako. Nafikiri swali langu ambalo nilikuwa nimeliacha kwako tulikuwa tunazungumzia habari ya namna ambavyo baada ya ile scenario ya kuogopa watoto na namna ambavyo umekuja tena umeshtushwa baada ya kukutana na hilo jambo. Maana yake ilikukumbusha kumbe bado ile changamoto iliyoanza nyumbani ya kuogopa kubeba watoto bado kumbe ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo inawezekana maswali yale mengi pamoja na ule ambao ulikuwa unaendelea kujiuliza, mojawapo ni hiyo changamoto na ambayo umetuambia iliponywa
kwa kufunuliwa kwa Mungu ni Baba.
Kufunuliwa kwamba Mungu ni Baba. Kwa hiyo unapofunuliwa kwamba Mungu ni Baba, zile hofu zingine nyingine zote zinaondoka.
zinaondoshwa,
Unakuwa upo sawa, unakuwa upo shwari. Mtazamaji wa Sonship Spirit TV, kipindi hewani ni Wenye Maono Husherehekewa, hapa hapa Sonship Spirit TV. Upo pamoja nami Elney Laurian Bala na mkurugenzi wa jumba la malisho, tukiendelea kukuletea vitu vizuri kutoka katika jukwaa hili la Wenye Maono Husherehekea. Endelea kuwa pamoja nasi.